Kuna watu walikwenda ndani miezi 6 kwa sababu ya kukutwa na sabuni ya Rexona na Lux. Hii nchi kuna watu walikwenda miezi 6 ndani kwa sababu ya kukutwa na dawa ya Colgate ya meno. Mimi na baba yangu marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, mwaka 1985 mwezi wa 11 babangu alikamatwa akiwa na Colgate na alikwenda ndani. Yaani nakupa stori ya kweli. Na mimi nilikuwa naye wakati huo Colgate inatoka Nairobi, Kenya. Hii nchi kuna watu walivaa magunia. Unajua magunia?
Najua.
1984 85 walivaa magunia. Salim Ahmed Salim alipokuja kuchukua nchi ndo alitengeneza nguo zinaitwa batiki, zamani zilikuwa zikiitwa kaungua. Hii nchi tumeishi maisha magumu, watu hawajui. Hii nchi tuliwahi kukimbiza sukari na unga wa muhogo wa vumbi kwa kukaa foleni. Mtu anakimbiza gari ya maiti akidhania anakwenda kutafuta unga, kumbe anakimbilia gari la maiti. Hii nchi tumeishi hivyo. Hii nchi tumekula unga wa farasi, mahindi ya njano ambayo ni chakula cha farasi Marekani. Hii nchi tumekula miaka ya 80 baada ya uhujumu uchumi na mambo ya uhuru, ile mambo ya Azimio la Arusha. Hii nchi tumeishi maisha magumu. Yaani mpaka Mwalimu anaamua kuacha nchi hii na kuamua kumpa mtu mwingine baada ya kuona sera zake za ujamaa na kujitegemea zimedunda, akaona atafute positive mtu mwingine ili sasa asimamie mambo. Ndio Mwinyi akaja na nchi huria, biashara huria, viwanda huria. Ndio ilipokuja nafasi ya kila mtu kumiliki mali. Mwaka 86, 87, 88 mpaka 90, mtoto wa miaka 18 alikuwa anamiliki mpaka B1. Ndio watu walikuwa na hela. Nakumbuka miaka hiyo Arusha pale yuko mfanya biashara mmoja aliwahi kuuza, aliwahi kuwa anachimba madini. Alikuwa anatoa milioni 1 miaka ile kwa kukupiga risasi moja ya kalio. Nchi hii tumekutana na hivyo vitu. Lakini huwezi kujua, yani kuna watu hawawezi kujua nchi tulitoka wapi. Baba wa mageuzi ya kiuchumi na siasa nchini Ali Hassan Mwinyi. Yule mtu Mungu amrehemu. Wallahi yule mtu Mungu amtie peponi. Yule mtu amefanya mambo makubwa sana. Yaani hakuna rais ameitendea haki nchi anayemzidi Mwinyi. Hayupo. Nchi hayupo. Yule mzee amefanya mambo makubwa sana. Na alikuwa yuko huru sana. Unajua kuna watu hawajui kwa nini mzee Mwinyi aitwa Ruksa. Watu wengi wanasema eti mzee Mwinyi aliitwa Ruksa kwa sababu aliruhusu vyama vya siasa. Uongo mtupu. Au aliruhusu biashara. Uongo mtupu. Ruksa imekuja kutokana na ishu ya mwaka 1993. 1993 Tandale kulikuwa na bucha la nguruwe. Kali njia kwenda sokoni. Argentina kuna njia inaingia kulia ukiwa unatoka mjini. Kulikuwa na bucha la nguruwe. Kuna binti mmoja wa Kiislamu alitumwa nyama akakosea kwenda kununua, na ile bucha lilikaa pale. Na kanuni ya nchi yetu tangu mkoloni, mabucha ya nguruwe yalipangwa yakae nje ya maeneo wanayokaa watu wengi, hasa Waislamu, na biashara za nguruwe zifanyike nje. Huyu binti akaenda kununua bila kujua. Waislamu walipokuja kuona lile bucha liko pale na linaendana kinyume na matakwa ya sheria ambayo tumeirithi kutoka mkoloni, tukaandamana. Tulifanya vurugu kweli, tuliandamana. Waislamu waliandamana, vurugu zikafanyika, lakini kukatokea mabaya kwa sababu kuna nyumba za ibada zilichomwa moto, kuna baadhi ya biashara za watu ziliharibika. Mwinyi kwa hekima yake na busara alipokuwa akiituliza nchi ili ifike mahala Waislamu na Wakristo tuishi kwa mapenzi, baada ya nasaha nyingi za kuwataka Wakristo waheshimu haki na mila za Waislamu na Waislamu waheshimu haki na mila za Wakristo, mwisho wa siku akasema nchi hii haina dini, kila mtu atakacho chake na ale, mwenye kutaka jongoo ale ruksa, mwenye kutaka panya ale ruksa. Neno ruksa lilianzia pale, wasidanganywe watu. Si ndo tunajua historia.
Vision TV, watch and learn.